Asante sana kwa kuendelea kwa nasi katika Clouds Habari, na sasa ni Viwanjani. Jina langu ni Fatma Likwata. Shirikisho la soka nchini TFF limefanya mabadiliko ya katiba yake katika mkutano mkuu wa mwaka wa shirikisho hilo uliofanyika hii leo katika ukumbi wa mikutano wa BOT. Yahaya Mohamed amehudhuria mkutano huo.
Shirikisho la soka nchini TFF hii leo limefanya mabadiliko ya katiba yake katika mkutano wake mkuu wa mwaka 2019 uliofanyika hii leo katika ukumbi wa mikutano wa BOT. Mgeni rasmi katika mkutano huo alikuwa naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Damas Ndumbaro, ambapo katika hotuba yake amesema kitu pekee ambacho hauwezi kukikwepa katika mpira wa miguu ni kufanya mabadiliko.
Ni muda sasa wa kuunga mkono mabadiliko haya. So ni mabadiliko ambayo yanatutoa kwenye hatua moja na kutupeleka kwenye hatua nyingine. Kuna wakati mabadiliko yanauma, lakini ni lazima tuendane nayo. Niombe mkutano huu mkuu utoke na azimio la kuviomba vyama vya siasa viweke swala la michezo na litoe kipaumbele cha juu katika swala la michezo kwenye ilani zao. Tumeongelea hapa diplomasia ya michezo, lazima muipigie debe. Kukuza michezo, angalau katika kila kijiji kuwe na uwanja.
Awali rais wa shirikisho la soka nchini TFF Wallace Karia alizungumzia maendeleo kadha wa kadha yanayofanywa na shirikisho hilo, ikiwemo ujenzi wa uwanja mmoja ambao umefadhiliwa na shirikisho la soka duniani FIFA, ambapo uwanja huo utajengwa jijini Dar es Salaam, lakini pia ujenzi wa vituo viwili vya soka Technical Center, ambapo kimojawapo kitajengwa Tanga na kingine kijengwa Kigamboni jijini Dar es Salaam. Baada ya kumalizika mkutano huo, Karia akazungumzia mabadiliko ambayo yamefanyika.
Nadhani tumefanya mabadiliko ya katiba ambayo yanapunguza saizi ya mkutano mkuu, lakini pia yanapunguza saizi ya ujumbe wa kamati ya utendaji. Lakini kwa mabadiliko haya yanaongeza nguvu zaidi ya utendaji kwa makatibu wakuu ambao kwa maana halisi ni kwamba hawatakuwa tena wajumbe wa mkutano mkuu. Lakini pia tulikuwa na zoni 13 zinaowakilisha kamati ya utendaji kwenye zile zoni 13. Sasa hivi zoni zimekuwa 6. Zoni 6 na maana zoni moja inakuwa mikoa minne au mitano. Kwa hiyo ujumbe wa kamati ya utendaji huwezi tena ukawa ni msimamizi wa maligi au nini kwenye nani huko, itakuwa usimamizi hautaleta tija. Lakini pia je, yule anayesimamia akiwa ameghafilika au amekosea, na wewe ndio mwenyewe unayetoa maamuzi. Kwa hiyo makatibu watakuwa na nafasi kubwa sana ya kufanyia kazi mpira kuliko kuwa wajumbe wa mkutano mkuu. Kwa hiyo sasa hivi tunapoenda tunaenda kubadilisha kanuni.
Kwa upande wa wajumbe waliohudhuria mkutano huo kutoka pale Mwanza, nimezungumza na katibu mkuu wa chama cha soka mkoani humo ambaye yeye amepokeaje mabadiliko yaliyofanywa na shirikisho hilo.
Ndugu mtangazaji, kwanza mimi niseme tu kwamba mabadiliko yalikuwa yanahitajika na yanapokuja basi sisi kama wajumbe, kama wasimamizi wa mpira katika nchi hatuna budi kuyakubali na kuyapokea, lakini pia kwenda kuyatekeleza kwa dhati, kwa sababu lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba mpira wetu wa miguu unakuwa kutoka hatua moja kwenda mbele zaidi, sio kurudi nyuma.
Mabadiliko makubwa yaliyofanywa katika katiba ya shirikisho la soka nchini TFF ni kupunguza wajumbe wa kamati ya utendaji ambao sasa watakuwa wanatoka katika kanda 6 badala ya kanda 13 zilizokuwa awali, lakini pia nafasi ya makamu wa rais kutoka nafasi ya kuchaguliwa hadi kuteuliwa.
Asante Yahaya kwa taarifa hiyo. Sasa tuangalie matokeo ambayo yamechezwa leo katika michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, ambapo Yanga wameshinda mabao 4-0 dhidi ya Iringa United, na kama ilivyo kwa Lipuli ambao wameshinda mabao 4-0 dhidi ya Dar City. Kagera Sugar wamemfunga Rufiji United mabao 4-1. Mwadui wameshinda mabao 4-1 dhidi ya Mkamba Rangers. Tukuyu Stars wamewafunga Singida United mabao 4-3. Na mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Alliance na Transit Camp, ambapo Alliance wameshinda mabao 3-1 dhidi ya Transit Camp, ambapo pia Milambo wamefungwa bao 1-0 na Ruvu Shooting, na Gwambina wameshinda mabao 3-0 dhidi ya Mbeya Kwanza.
Tuangalie viwanjani kimataifa ambapo rais wa shirikisho la soka duniani FIFA Gianni Infantino asema wapo kwenye mipango ya kubadili kalenda ya fainali za kombe la dunia kwa wanawake. Tupate taarifa hiyo kutoka kwa Yahya Mohamed kwa mara nyingine tena.
Rais wa shirikisho la soka duniani FIFA Gianni Infantino ameeleza wanania ya michuano ya kombe la dunia la wanawake kufanyika kila baada ya miaka miwili. Infantino ameeleza alipokea mapendekezo hayo kutoka shirikisho la soka nchini Ufaransa na yanaonekana yana tija ya kuleta maendeleo zaidi kwenye kukuza mchezo huo kwa wanawake ambao hawana michuano mingi ukilinganisha na wanaume. Michuano hiyo kwa sasa inafanyika kila baada ya miaka 4 ambapo ubingwa wa sasa ni Marekani waliotoa ubingwa mwaka 2015 kabla ya kutetea taji lao mwezi Juli huko nchini Ufaransa. FIFA tayari imepitisha mabadiliko ya kombe la dunia la wanawake ambalo sasa litashirikisha nchi 32 badala ya 24 kwenye michuano ijayo itakayofanyika mwaka 2023. Mwenyeji wa kombe la dunia lijalo atajulikana mwezi Juni kwenye mkutano mkuu wa FIFA, ambapo mpaka sasa shirikisho hilo limepokea maombi ya nchi ya Brazil, Japani, Colombia, huku Australia na New Zealand zikiwa tayari kuandaa michuano hiyo kwa pamoja.
Mwisho wa taarifa za viwanjani na Clouds TV habari kwa siku ya leo. Kwa taarifa zaidi tembelea akaunti zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi na usiku mwema.